Aje anene mafupi na pia awatambue wajumbe ambao wako hapa. Tumkaribishe kwa makofi tafadhali. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, Waziri wetu mkuu Mheshimiwa Mudavadi, Spika wetu Mheshimiwa Wetangula, Spika Kingi, Mama Mary pamoja na familia yako, kanisa, mimi nitakuwa mfupi. Kipindi hiki nitaita wabunge wenzangu, watasema jina tu na wapunge mkono, kwa sababu tuko na muungano wetu Mheshimiwa Rais, muungano wa Magharibi, tukiwa wabunge 53, tukiwemo kaunti ya Busia, Trans Nzoia, Kakamega, pamoja na Vihiga. Kwa hivyo wamekuja hapa kujiunga na sisi, kwa hivyo itakuwa sawa waende bila kusema jina lao tu. Wabunge tafadhali karibuni mseme jambo moja mbili. Okay. Naambiwa mweza mkapunga tu mkono mwamke, nitaita majina. Wakuje. Haya, njooni wabunge tafadhali, lakini muwe wafupi. Njooni. Na maseneta pia.
Asante sana Rais na familia. Mimi kwa majina naitwa Majimbo Kalasinga, ni mbunge wa Kabuchai wa constituency ambaye Wafula Chebukati was born, na constituency ya Speaker of the National Assembly Dr. Moses Masika Wetangula. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo.
Asante, Your Excellency, all protocols observed. Naitwa Patrick Simiyu Barasa, mbunge wa Cherangani. Ninasema pole zangu kwa familia. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Simiyu Cherangani.
Basi majina zangu ni Ferdinand Wanyonyi, mjumbe jirani wa kwanza. Karibu Your Excellency, lakini nataka niseme baada ya hii, Your Excellency, come back to see us again. Asanteni sana.
Asante sana.
Thank you.
Asante Mheshimiwa.
Pole kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana na asanteni sana kwa kunitambua. Asante sana Bwana Rais, na asanteni sana viongozi wangu. Leo siwezi ongea, asanteni sana.
Asante sana Salasya, Mheshimiwa Salasya.
Your Excellency, naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County. Asante sana, pole kwa familia.
Asante sana Mheshimiwa Kururia.
Mheshimiwa Rais, familia wote, kwa majina yangu naitwa Oscar Sudi, mjumbe wa Kapseret, poleni sana.
Asante sana Mheshimiwa Sudi.
Asante sana waumini wote wakiongozwa na rais wetu, jamii. Mimi naitwa Didmus Wekesa Barasa kutoka Kimilili. Rambirambi zangu tu hapa na niseme jambo moja kwa Kifaransa. Ekhima enina khusala niwakilengela wamanyile likhasi namwesecha nawachakha nekhima nofuna kamasakari wela mwechikhabi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Si kawaida tuombe vitu fulani kwa mazishi, lakini pia nianze kukushukuru. We don't take it for granted for you in between your very busy schedule kukuja hapa kujiunga na familia ya Chebukati na kulia na sisi. We've gone through a lot of speeches that were given, and Your Excellency, I can confirm you are a true friend for all the support you've given. Kimaendeleo, Mheshimiwa Rais, barabara ya Tongareni kukuja hapa kwetu Kiminini, umepeana ile amri, the advertisement is out. Phase 1 inafika Sikhendu, phase 2 inaendelea kupita Barberton, iende Saboti mpaka kule Endebess. We say thank you, Your Excellency. Vile vile barabara ya Raselu Eldoret Kitale, Hiyo inapita Soi, inapita kwangu pia na Likuyani na Cherengani on the other side. There's been a lot of fatalities in terms of accidents. And you've just confirmed through the ADB funding that tunapata hiyo barabara. Accidents zilikuwa ni nyingi sana. Kupitia kwa hiyo barabara mambo itakuwa sawa. Kurudi hapa kwetu nyumbani. Thank you very much for the big market. The advertisement is out for the modern market over 400 million. We thank you, Your Excellency. Vile vile soko ile ndogo ya Bikeke tunasema asante. Vile vile, Mheshimiwa Rais, we are a country that forgets our heroes very fast. This man lying here was a great man. And I've learned a lot from Chairman Chebukati. Very, very humble. He had his eye on the ball. He delivered what he had to deliver. My request, Your Excellency, we've got Sabata Secondary School. Nitaongea kwa Kiswahili ndio wananchi wajue vile walikuwa wamenituma nimefikisha habari. Shule hii tuna shida ya shamba. Na ningependa kuomba kwa hisani yako Mheshimiwa Rais, if we will get some additional land and we call that school Wafula Chebukati Center of Excellency and put some structure, tuweke pale madarasa, if possible we put even an ICT center. I remember when Rachel was eulogizing Mzee here, he talked about the KIMS. Mzee loved ICT. Now from that center, after we've expanded, we also have the ICT center there. It will help the kids, the children around here. This road that passes here, it joins Bunambo in Bungoma. It's a county road and it's not a tarmac road. It will be good, even in death, as we honor chairman, we ensure that the road that goes to chairman is a very good road. So in the process, saa ile unapanga panga Mheshimiwa Rais, in the tarmacking, tukumbuke hii barabara, mambo iwe sawa. And jambo lingine kabla nimalizie, electricity. In terms of distribution, tuko na shida na mambo ya stima. I know you have a big plan from what you had presented before, but most of our transformer, hata hii hapa kwa chairman, we had a lot of outages. Kwa hivyo, as you do the distribution, please remember us in this first priority in terms of stima. And lastly, Your Excellency, I am the people's representative of Kiminini. My sister Nakhumicha alikuwa hapo, and I knew she was doing a very good job. Mama Mary has said how competent, how kind, and how focused she was helping chairman. Hata ukiendelea kupanga panga, mkumbuke Nakhumicha. Kwa hivyo mimi niwachie hapo, nichukue nafasi hii sasa niite seneta wetu, na seneta anapokuja vandu vefwe nokhali khusibakile nyama bakhukhalila kweli khukende nende omwami Wetangula, khukende nende omwami Musalia, bawanda befwe bakhulu bakhuwamba sialala, mala khukende nende omwami William Ruto, niye oli nekumubano, niye oli khusibakilo, mala akhukhalilekho enyama ng'ene. Ne omukhana wefwe CS efwe khulakhutila kamakhuwa ke busilikhi khwikhala alala nge county and from the national government we get support so that we can improve our health system in Trans Nzoia. Thank you very much. Chairman, rest in peace till we meet again.
Asante sana Mheshimiwa Bisau. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Prime Cabinet Secretary, all the speakers present, familia ya mwenda zake, wabunge wote walio hapa, marafiki, watu wote hapa Kiminini, Mlembe, Wamasika Mlembe. Your Excellency, mimi nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii. Your Excellency, kabla niseme pole yangu, Your Excellency, niko tu na senators wenzangu hapa. And then, Your Excellency, Kabla niseme pole yangu, Your Excellency, niko tu na senators na Mheshimiwa Mandago, jina tu alafu niweze kumalizia.
Mheshimiwa Rais, familia ya Shujaa Chebukati, itifaki zote zikizingatiwa na waombolezaji, Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Senator Wafula Wakoli, seneta wa kaunti ya Bungoma. Nimeleta tu pole kwa familia na pole kwa watu wa Trans Nzoia kwa kupoteza shujaa, na naomba tu sisi sote tutembee katika njia hiyo hiyo, na Mheshimiwa Rais, we want to assure you of our total support and ensure we work together as one indivisible country called Kenya. Asante sana Chebukati, tembea salama, tutakutana baadaye. Thank you.
Mheshimiwa Rais, nikizingatia itifaki yote, mimi wa kwetu wananiita Raphael Chimera, mimi ni seneta kutoka kaunti ya Kwale. Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa Kwale, nasema poleni sana kwa kumpoteza kiongozi shujaa huyu. Mheshimiwa Rais, nimesikiza scripture ya pastor hapa, na yeye akasema kwamba wakati wowote tuwe tayari kwa safari ya mwisho. Lakini pastor, mimi nataka uniombee, ningependa niwe wa mwisho katika safari hii. Mheshimiwa Rais, asanteni sana, nasema pole, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais William Ruto, speakers wetu wawili, PCS na wananchi wote ambao wamekuja kwa hii mazishi ya Chebukati. Mrembe Mwesi, hebu tusalamiane kwa hewa. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa jimbo la Vihiga, na leo nimekuja hapa kwa sababu mnajua Mama Mary anatoka kule Luanda, ni dada yetu kule Luanda, na sisi watu wa Vihiga tumekuja hapa wengi. Ningependa watu wa Vihiga ambao wako hapa wapunge mkono, rais awaone wengi sana. Sisi tumekuja kusema pole, tumesimama pamoja na familia. God bless you. Asanteni sana.
Asante sana Senator Osotsi. So Mheshimiwa Rais, yangu nitasema tu mambo moja mbili kwa ufupi. Your Excellency, the man lying here, tulikuwa na maongezi jana kwa nyumba na tukaongea mambo mingi sana. Your Excellency, tukiwa kwa Senator Cheptumo, nilikuwa nime invite wenzangu tukuje kwa hii mazishi kumsindikisha mzee Chebukati, na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike. Your Excellency, it was very painful because tukijua ile sacrifice huyu ndugu yetu alichukua kwa hii country, he is a man who have a very decent and respectful send-off. Your Excellency, mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana. Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia, Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu, alisimama kwa ukweli, Kukubali vile mama amesema hapa, aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli, na ndio maana serikali yetu iko hapa. Your Excellency, mimi kama kijana wa Trans Nzoia hii najua ile heshima ambaye unapatia huyu mzee. Mimi sijataka kuongea mambo mengi hapa. I think ama kuomba chochote, lakini ningetaka tu utusaidie kitu moja kama Trans Nzoia hii kwa heshima ya huyu mzee. Your Excellency, mimi ningeomba Your Excellency, na hii nasema kwa roho yangu, Your Excellency, tuko na shida hapa Trans Nzoia. Sitaongea mambo ya mabarabara, Mheshimiwa Bisawa ameongea. Wewe mwenyewe Your Excellency unajua Kenya hii yote kushinda kila mtu. Mimi najua Your Excellency mabarabara yetu yote zile ziko hapa mbaya, kuanzia hapa kuanza Endebess kila mahali, unaelewa Kenya hii kwa mkono yako. Hata naelewa Your Excellency utasimama hapa uongee utamke majina ya mabarabara hapa, hata hawa raia watasema hawa. So Your Excellency, mimi nakuomba tu kitu moja Your Excellency. Tuko na shida ya hospitali. Your Excellency, please. Shida kubwa yote ya hospitali ya hapa Trans Nzoia ni hospitali. Watu wetu wanaumia sana, Your Excellency. Hii hospitali yetu iko hapa Your Excellency, tafadhali. Mimi nakuomba kwa heshima, upgrade this hospital ikuwe level 6, ikuwe parastatal. Alafu ile ingine ningependa tuombe governor, ile hospitali ulifunga ufungue. Iran ilikuwa inasaidia watu wetu hapa. Bwana governor, tafadhali. Ulifunga hospitali bila hata public participation na hakuna kitu inaendelea hapo. Huko chini hata wanaita Shakahola kwa sababu watu wakienda huko wanakufa sana. Mimi nakuomba Your Excellency, tafadhali, mambo ya hospitali tutashukuru sana. Sina maneno mingi ya kusema leo, bali pia nikukushukuru kwa zile mambo umetupatia hapa Your Excellency. Hata ile barabara ya huko kwenda Kapenguria from Maturkan, the contractor ako kwa ground na hiyo barabara inapanuliwa Your Excellency. Tunakushukuru sana, tunakushukuru. Ulitupatia mtoto wetu hapa mmoja kazi juzi ambaye anaitwa Chris Wamalwa, wewe unajua, tunajua unamkumbuka. Na pia vile Mheshimiwa Bisawa amesema hata huyu mama wetu Ann Nakhumicha, Susan Nakhumicha, tunajua utamkumbuka. Your Excellency, nataka nimalizie hapo nikimkaribisha majority leader wangu, lakini pia Your Excellency, nikienda kukaa chini nataka niongeleshe viongozi wetu hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii imekuwa kaunti ya amani kuanzia kitambo. Mimi naomba kama seneta wenyu ambaye mlichagua na viongozi wenzangu, sisi hatujui ukabila hapa Trans Nzoia. Please, whatever is happening in this county imekuwa vibaya. It will take us back to clashes. Mimi naomba tukue familia moja, jamii moja, viongozi. Tuache kugawanyisha hawa watu kwa msingi ya kikabila. Na hiyo ndio mambo His Excellency ametukataza. Tunaomba tafadhali tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tutembee kama Trans Nzoia moja. Tunaomba. Kwa hayo machache, nataka niseme tena, familia, pole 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 sana. Mama Mary, pole pole sana. Hutulia Msakulu. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa sasa nimkaribishe majority leader wetu, Senator Aaron Cheruiyot. Asante sana.
Thank you, Senator. Your Excellency, the President, Mama Mary, together with your lovely family, the national leadership led by
Speakers of both houses, Speaker Wetangula and Speaker Kingi, na wananchi wote wa Trans Nzoia, Kiminini hapa, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka Mheshimiwa Rais nitoe rambirambi kwa niaba ya my colleagues senators ambao hapa ama kupata fursa kuzungumza, kutoa pole zao kwa familia hii ya mwenda zake huyu shujaa wa taifa letu Wanyonyi Chebukati.